Video vixen maarufu hapa nchini Tanzania, Tunda, ameendelea kutoa hints za kwamba huenda ni kweli akawa mjamzito kwa kuweka picha zinazoonesha dalili hizo. Ametumia Instagram kushare picha hizi tatu ambazo zinamuonesha akiwa amevaa nguo ya kitenge ambayo imeshonwa kwa kuachia zaidi wazi sehemu ya tumbo na kuwa kama vile ambavyo magauni nguo za maternity zinavyokuwa. Lakini hiki sio kitu ambacho mashabiki wamekiangalia zaidi. Kile ambacho kimewavutia macho yao ni caption aliyoandika katika picha hizo. Ameandika I love you no matter what. Kimatamshi unaweza ukahisi kwamba ni sawa tu kuandika vile, lakini katika grammar, kwa maana alivyoiandika, ni shida, kwa sababu ametumia no ya kufahamu na sio no ya hapana ambayo huwa inaendana na no matter. Sasa hiki sio kitu ambacho mashabiki wamekichukulia poa. Mmoja ya mashabiki hao ameandika, nimekushusha thamani sana, mara ya pili hii unaandika Kiingereza kibovu. No matter what ndio nini? Wewe kidanga waambiege wakusomeshe English course, mbona bei rahisi tu? Unatia aibu. Uzuri bila akili zinaumia sehemu za siri. Idiot. Maneno makali kweli haya. Mwingine amesema no ni kujua, no ni kukanusha. Tunda, let me take you through some grammar classes at a fair price. Kwa hiyo mashabiki wengi wanamkosoa kwa kuandika Kiingereza kibovu katika picha hizi ambazo yeye alitaka kutuma ujumbe mzuri sana kwa yule ampendaye kwamba anampenda vyovyote vile, lakini grammar ikawa iko tofauti. Lakini pia kile ambacho amevaa, kwa maana ya nguo ambayo inaonekana nguo ya maternity, lakini kama unavyojua ni kwamba hii ni lugha ya watu, ukikosea wanaojua watakukosoa na watakudhalilisha kama hivi. Una mtazamo gani kwa hiki ambacho umetoka kukisikia? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.